Chako Baba, ninapoenda kuleta neno lako Yesu, naomba ukanitumie jinsi upendavyo Bwana. Ninapotea Bwana ukaonekane, nimenyamaza Mungu ukazungumze Jehova, yale makusudio uliyokusudia Jehova, tukaweze kusikia siku ya leo Bwana. Enina Yesu ukanene kwa utukufu na sifa za jina lako Bwana. Nimepungua Bwana, ukaongezeke ndani yangu Jehova, nitumie kulingana na vile upendavyo wewe mwenyewe Bwana. Nguza ulimi wangu Baba na kaa la moto Jehova, nikalete yaliyo yako Jehova, mfalme wa amani. Ali kwa jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai, tuomba tukiamini. Say amen. Sema amen kwa sauti ya juu. Bwana asifiwe. Wacha kuwa hivyo. Bwana amekupigania na Mungu amekupa uzima, ndio maana ulio jinsi ambavyo ulivyo. Bwana asifiwe. Kutoka Januari hadi mwezi wa 12 ni kwa neema ya Bwana. Bwana asifiwe. Tunaishi tu ulimwengu ambao wengi wanaishi, wengi ambao walikuwa na ambao huko na ambao watakuwa. Bwana asifiwe. Ulimwengu ambao umejaa sarakasi za aina yote ya dunia. Bwana asifiwe. Lakini Mungu ametujalia tukaweza kusimama. Bwana asifiwe. Kwa hivyo utukufu wote ni kwake Bwana. Haleluya. Uko na kila sababu ya kumwambia Bwana ni asante, maana ametupigania mwaka mzima, ametusimamisha mwaka mzima. Umekuwa vile ambavyo ni kwa ulivyo ni kwa ajili ya Bwana. Bwana asifiwe. Kila sana, kila dakika unapatana na watu ambao wanakuuliza Mungu wako yuko wapi? Ni watu wengi ambao wanakutazamia wakaone Mungu wako. Ni watu wengi hata kama hawajatoa sauti yao kukuuliza Mungu wako yuko wapi, lakini katika maindi zao, katika akili zao na katika mawazo yao wanauliza huyu mzee na huyu mama wanaabudu Mungu mgani? Bwana asifiwe. Tunataka tukaone Mungu wao. Bwana asifiwe. Lakini wakati ambapo wanarusha kidole chao, wananyosha kidole chao kinyume chao, napata akiendi, maana Mungu wako anakulinda. Maandiko yanauliza, je, mavazi mwili sio, yani mwili sio important kuliko mavazi yako. Bwana asifiwe. Wakati ambapo Bwana anakupa uzima kutoka Januari hadi tu Disemba au changojeka, wiki mzima imeisha, uko mzima, uko na afya. Ni nini ambacho kitakufanya usimshukuru Bwana? Wapendwa, ni nini ambacho kitakufanya usimwabudu Bwana? Ni nini ambacho kitakufanya usiamuke katika kanisa na kumshuhudia Bwana makuu? Bwana asifiwe. Twende katika neno la Mungu, linatoka katika kitabu cha Yeremia. Yeremia chapter 30 verse 17. Haleluya. Tunataka tuone pale vile Mungu alivyomwambia Yeremia. Unajua saa zingine ninasomanga maandiko ninaanza kucheka peke yangu. Bwana asifiwe. Maana chochote ambacho kimeandikwa lazima kitatimia. Mstari wa 17. Maana nitakurudishia afya, maana nitakurudishia afya, nami nitakuponya jeraha zako, asema Bwana, kwa sababu asema Bwana, kwa sababu wamekuita mwenye kutupwa, wakisema ni Sayuni ambao hapana mtu autakaye. Bwana asifiwe. Maandiko inasema ya kwamba maana nitakuponya, nitakuponya jeraha, nitakurudishia afya, Pale juu mstari wa 16 inasema hivi: basi watu wote wakulao wataliwa, na adui zako wote watakwenda kufungwa, kila mmoja wao, na hao waliokuteka nyara watatekwa. Tafakari jinsi ambavyo Bwana anakuwazia mambo mema, jinsi ambavyo Bwana anakuwazia mambo makuu. Maana mapenzi ya Mungu kwetu ni mapenzi yaliyo mema, na mipango yake kwetu ni mipango iliyo nzuri. Bwana asifiwe. Anasema wote waliokuteka nyara wataenda kutekwa, yaani itakuja vice versa. God is our protector, na vile alivyo mlinzi wetu, vile ambavyo anavyotupigania, hawezi kubali kitu chochote kikaweze kukuangamiza. Maana yale ambayo wanakupangia, hata kama haujui, Mungu wetu anajua, na yeye ndiye anayesema wote ambao waliokuteka nyara, wote ambao waliona hauwezi, wote ambao waliokuzuia katika njia, wote ambao waliokuwekea limitations, wote ambao walifanya maisha yako yakawa ya kuzunguka, Mungu wetu wa mbinguni anasema yao ndio yatakao anza kuzunguka. Limitation waliokuwekea sitaondoka, sitawageukia wenyewe, maana atakurudishia afya yako, afya ambayo umetupoteza muda mrefu. Umekuwa ukihangaika, umekuwa ukiuliza na ugonjwa ambao nimengojeka huu hauponangi. Bwana anasema anakurudishia afya yako, yaani iliyoliwa na nzige, ile ambayo iliyoliwa na parare. Bwana anasema anaenda kukurudishia. Hakuna jambo lisilowezekana kwa Mungu. Tazama Ayubu vile ambavyo alivyohangaika. Wakati mwingine, wapendwa, tunapita majaribu, huwanga majaribu mengine Mungu amepanga tukaweze kuyapita, akitaka kujaribu imani yako jinsi ambavyo ilivyo. Bwana asifiwe. Na wakati ambapo Mungu anapojaribu imani yako, si eti kwamba Mungu hakupendi. Bwana ako na haja nawe, na wanga anajua imani yako ni thabiti. Wakati ambapo anajua imani yako imesimama, mahali ambapo ulikuwa umefika, anaongezea. Inakuanga majaribu, na wakati ambapo unashinda majaribu, unainuliwa kiwango kingine. Ile ambayo ulikuwa umepoteza, Mungu anakurudishia. Bwana anatazama ndani ya moyo wako. Bwana anatazama mtu ambaye ako na roho wa kubondeka, ako na roho wa kumwabudu, ako na roho wa kumtumikia. Bwana asifiwe. Ili akaweze kumshika mkono, ili akaweze kumwinua. Maana wengine tunamsifu Mungu kupitia bila cheo, Zetu, lakini ndani ya mioyo yetu hakuna Mungu. Wengine tunamwabudu Mungu ili wanadamu wakaweze kututazama. Siku ya Sunday tumevaa manguo refu, lakini katika mioyo yetu hatujaitakasa, hatujasafisha mioyo yetu. Unatembea hata nguo yenyewe inakushinda, lakini katika moyo wako kuna mtu umeacha pale kwa plot, umembeba, uko na hasira naye, uko na uchungu naye, unampeleka wapi? Huyo mtu ambaye umemkasirikia, ukimwona unasikia kutapika, unampeleka wapi? Ni wapi unampeleka? Ndani ya moyo wako umembeba mtu na umebeba mtu mwingine, umebeba Mungu na umebeba mtu mwingine. Mungu hatatoshea hapo, atakwenda, maana anasema yeye ni wawivu, ashikanishi. Wapendwa, kama ni kumtumikia Mungu, inatupasa kumtumikia Mungu katika roho na katika kweli. Wacha maneno mingi, punguza maneno yako, usije ukamkwasa roho. Uliza Mungu, ni nini kilicho mbele yangu? Maana watu wa rohoni huona mambo ya rohoni, na watu wa mwilini huyajua sana mambo ya mwilini. Bwana asifiwe. Na kama wewe ni wa rohoni, ni lazima ukaweza kuyagundua mambo ya rohoni. Bwana asifiwe. Ni lazima ukaweza kuyajua mambo ya rohoni. Bwana asifiwe. Daudi anasema hivi, Daudi anasema hivi, Ee Bwana, unijulishe njia zako, unifundishe mapito yako, uniongoze katika kweli yako na kunifundisha. Bwana asifiwe. Hayo ni mambo ambayo Daudi alikuwa anamwambia Mungu, maana pasipo kufunzwa na Mungu, pasipo kuongozwa na Mungu, wakati ambapo unaongozwa na mwanadamu, wakati ambapo unaongozwa na mambo ya dunia, wakati ambapo unaongozwa na akili zako, utapata umeenda kando na njia za Bwana. Utapata mambo ya ambayo unayafanya, ukitazama kwa mwili utaona ni kama ya kwamba yanafaa. Ukitazama kwa macho ya kimwili utaona ni kana ya kwamba yanapendeza, lakini mbele za Bwana hayafai, maana unayafanya kimwili. Katika mazingira ambayo tunaishi, katika mazingira ambayo yametuzunguka, sio mazingira ambayo ni mazuri, sio mazingira ambayo yanapendeza, sio mazingira ambayo yanafaa, lakini tunaishi kwa neema ya Bwana. Roho wa Mungu ndiye hutuelekeza, Roho wa Mungu ndiye hutusaidia, tusije tukajipata tumeingia katika yale mazingira, tusije tukajipata mambo mengine ambayo tunayafanya hayafai, lakini Roho wa Mungu anapotuelekeza, Roho wa Bwana anapotuelekeza, hakuna jambo ambalo haliwezekani kwa Bwana. Mungu anasema anaenda kurudisha afya yako. Bwana anasema anaenda kukurudishia. Wakati ambapo unamwambia Mungu akuongoze katika njia zake, Wakati ambapo naambia Bwana akujulishe mapito yake. Wapendwa, ule wakati ndio wakati ambao Mungu huchukua ushukani. Kama hujamwalika Mungu hawezi akakuja. Kama hujamuita hawezi akaitika. Lakini wakati ambapo umemwalika, wakati ambapo umemuita, katika ile changamoto ambayo unapitia, katika ile mapito ambayo unapitia, katika ile wakati ambao huko, wakati ambapo unamuita Mungu, wakati ambapo unamwalika Mungu, wakati ambapo unamwambia Mungu chukua ushukani sasa, anasema atakurejeshea, anasema nitakurudishia. Yeye ni mwaminifu, yeye ni mwenye rehema, yeye ni Mungu wa upendo, yeye ni Mungu ambaye anatuwasia mema. Anasema hatakurudishia afya yako, zile maukuta ambazo adui alibomoa, kile ambacho adui alikatisha katika maisha yako. Tazama ni mambo mangapi ambayo umekuwa ukitenda, lakini kwa wakati huu yamekushinda. Tazama ni mipango mingapi ambayo umepanga, nitafanya hili, lakini adui amekatisha. Mahali ambapo umefika, hata umekata tamaa, umefika kiwango cha kukata tamaa, imani yako imepungua. Mungu anasema anaenda kurudisha. Bwana anasema atakurejeshia. Imani yako itarudi, afya yako itarudi. Waliokata tamaa watapata nguvu mpya. Pana God ako upande wetu, Mungu ako upande wako. Mungu amesikia kilio chako, amesikia maombi yako. Na sasa anaenda kusimama, sasa anaenda kurejesha, kurudisha, anaenda kukusimamisha tena. Bwana anaenda kukusimamisha tena. Waliokuzunguka ambao hawana nia mzuri nawe, Mungu anaenda kuwaondoa. Kuna marafiki wengine ni marafiki wanafiki, wanajifanya tuko pamoja, lakini ndani ya moyo yao wanatazama njia ambayo wataweza kukuangamiza nayo. Mungu anaenda kukuondolea. Nimebaki na wewe. Bwana asifiwe. Maana Mungu mwenyewe yeye ndiye anaenda kusimama wakati ambapo Mungu atakapokupigania,